Tunaangalia mfumo wa pili katika uongozi ambao ni udikteta. Huu ni mfumo ambao sio rafiki kwa watu, na watu wengi hufikiri kwamba udikteta ni mbaya kama jinai. Udikteta ni neno la Kilatini dictare, inamaanisha kuongoza kwa amri, tena kuamrisha, kulazimisha vitu vifanyike. Udikteta unahitajika kila mahali, ila udikteta una maana kulingana na wakati. Kuna vipindi ambavyo katika uongozi ni lazima udikteta utumike ili uongozi ama jamii iweze kufanikiwa kufikia malengo yake. Ingawa katika viongozi madikteta kuna udikteta wa kujifunza ambao kila kiongozi anapaswa kujifunza ili ajue ni wakati gani taasisi yake ama jamii anayoiongoza inahitaji application ya uongozi wa kidikteta. Lakini pia kuna madikteta ambao ni madikteta kwa asili, yani kuanzia kwenye damu, yani mzunguko wao wa damu ni udikteta. Kwa kuwa wanajulikana ni watu ambao ni task oriented, watu wa malengo, watu wa nidhamu kali, watu ambao hawajali mahusiano, wao wanajali kufikia malengo yao. Kinachosababisha madikteta kufanikiwa katika uongozi wao, wanaamua wenyewe kila kitu, hawategemei ushauri au maoni ya halmashauri. Akiwaza jambo anatoa amri tekelezwe. Mtu akimpinga anahesabiwa kuwa ni mwasi. Watu wasipofanya kwa wakati wanaadhibiwa vikali na kufukuzwa kazi, kwa sababu dikteta ana malengo na malengo yake yamesetiwa kwenye muda, kwenye wakati, yanatakiwa yafikiwe kwa wakati, na ndiyo maana wanafanya maamuzi haraka kwa wakati. Hawajali mahusiano, wanajali malengo yao walionayo. Wanaangalia muda uliobaki ili watimize lengo. Tabia za madikteta, hawana urafiki na mtu. Ukitaka kuwa rafiki naye, fanya kazi yake kwa wakati. Akiona unamfikisha kwenye malengo kwa wakati aliyoweka, basi utakuwa rafiki yake. Ni wadhaifu sana kwenye mahusiano na hawana lugha ya kuelezea nia zao, ingawa nia zao siku zote ni njema kwa jamii zao, ila hawana lugha ya kuelezea. Hivyo hubaki wakilaumiwa kwamba wanaburuza watu, kwamba wananyanyasa watu, lakini matokeo yao siku zote huwa yanaonekana kwa sababu ya nidhamu yao na nidhamu ya usimamizi na ufuatiliaji wa vitu vyao. Marais madikteta hufaulu sana kuinua nchi zao kwa haraka kwa sababu ya nidhamu na maamuzi yao na mbinu wanazotumia katika uongozi. Kwa kuwa maamuzi yao hayahitaji kujadiliwa ama kukaliwa vikao. Madikteta wengi ni watu wa mkono wa kushoto, yaani left handed, ni watu wanaotumia mkono wa kushoto. Kama tulivyosema katika uongozi kuna mikono miwili, kuna mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto ni wa nguvu, ni wa mapambano, ni wa mapigano. Mkono wa kulia ndio mkono wa kazi, mkono wa maelekezo, mkono wa kuongoza. Madikteta huwa wanatumia mkono wa kushoto wa nguvu. Ndio maana kwao watu kuuliwa huwa sio kazi kubwa. Ikiwa tu amri imetoka na watu wanachelewa kushughulika, inaweza ikawagharimu uhai wao, kwa sababu dikteta ni left handed, ni mtu anayetumia mkono wa kushoto. Katika uongozi wa kidikteta wanatumia nguvu zaidi kuliko kutegemea majadiliano. Ndio maana tumesema katika uongozi nguvu haitumii mamlaka na mamlaka haitumii nguvu. Dikteta hutumia nguvu, hatumii mamlaka, na kwenye mamlaka hakunaga nguvu. Hiyo nayo ni tafsiri ama ni tofauti ya mifumo hii miwili ya uongozi. Kisaikolojia, jinsi binadamu wote walivyoumbwa, watu huwa binadamu wanapenda kitu kinaitwa mabadiliko. Yaani binadamu hata umpe nini alichokuwa anatamani, baada ya muda mfupi atatamani kingine kipya, atatamani mabadiliko. Na ndiyo maana kwenye kampeni nyingi duniani huwa utasikia neno mabadiliko linatajwa, kwa sababu binadamu ni Anataka mabadiliko. Sasa changamoto kwenye uongozi wa madikteta ni kwamba madikteta huwa ni watu rigid, hawabadiliki, kwa sababu mabadiliko kwenye jamii, watu wanatarajia badiliko liwe lianzie kwa kiongozi, yaani uongozi ubadilike, mifumo ibadilike na mbinu zibadilike. Sasa kwa dikteta, yeye ni ngumu kuachia uongozi, huwa ni ngumu hawaachiage, kwa sababu wanaona bado wanataka kuendelea kusaidia jamii. Kwa upande wao, kwa fikra za dikteta, huwa anaonaga kwamba bado hajasaidia, bado anaendelea kusaidia jamii, na anaona akiingia mtu mwingine atakuja kuharibu. Ingawa kwa upande wa watu wengine wanapomwangalia wanaona nia yake sio kusaidia, nia yake ni kung'ang'ania madaraka. Hizo ni tafsiri mbili tofauti. Sasa watu wanapodai mabadiliko, hapo ndo inakuaga shida kwa dikteta kuachia nafasi, kwa sababu anaona bado anataka kuendelea kusaidia jamii yake.